Tazama povu aliloambulia Mama Dangote mara tu baada ya kukutwa akiutazama wimbo huu wa Ali Kiba huku akionyesha hali ya kuupenda, jambo ambalo limezua mjadala mzito na hali ya kushangaza, kwa sababu unafahamu familia hii ya Diamond na familia ya Ali Kiba ni vitu viwili tofauti, na wengi sana huwa wanafikiri kwamba kuna uadui mkubwa sana kati ya Diamond Platnumz na Ali Kiba. Hivyo kwa vyovyote vile wale wafuasi wa Ali Kiba ama mashabiki wa Ali Kiba kwa vyovyote vile hawezi wakamkubali Diamond Platnumz na hata familia yake, na hata vile vile wale wafuasi wa Diamond Platnumz hata familia yake hawawezi wakamuelewa ama kuupenda mziki wa Ali Kiba, licha ya kwamba nyimbo za Ali Kiba zinapigwa pale Usafini na mambo mengine kama hayo, lakini kuna namna fulani hivi unaweza kuonekana kama ni mnafiki hivi, hauwezi ukatumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja. Ndio maana unaona wale mafans wa Konde Boy hauwezi ukawakuta wao wanamfagilia Diamond Platnumz, na ndio maana kuna utimu wale mafans wa Ali Kiba hauwezi ukawakuta hao wao wanamfagilia Tembo ama wanamfagilia Harmonize. Kuna namna fulani hivi nao watatengeneza uadui, japokuwa tu ni zile competition za kawaida tu za kwenye mziki, kwa sababu ni lazima kitengenezwe kitu kama hiko, sababu kila mmoja ni lazima atafute pale pa kutokea. Kwa hiyo ni ushindani wa kawaida tu ambao sometimes unaweza ukatengeneza uadui or not. Ni kama vile ambavyo Ali Kiba kipindi kile alijikuta akipanda ndege moja na Harmonize, na alipoulizwa akasema sisi hatuna shida na mambo mengine kama hayo. Wengi sana walikichukulia kitu kile kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi pengine si uadui, ila tu ndio hivyo, kwa kuwa kila mmoja anategemea ugali kupitia hapo, kwa lazima ushindani uwe mkubwa kweli kweli, lazima uchukie mwenzako akipanda juu, lakini at the same time ufanye juhudi vile vile za kutafuta pa kumpita. Sasa leo hii Mama Dangote amekutwa akisikiliza ama akiutazama huu wimbo wa Ali Kiba aliotoa na Mocco Genius. Ni recent song of course. Ni Ali Kiba ameshirikishwa na huyu Mocco Genius, wimbo unaitwa Napendwa. Sielewi Mama Dangote amependa maneno ama amependa waimbaji, sielewi. Lakini jambo ambalo watu wengi sana wamelizungumzia ni namna fulani ambavyo Esma Platnumz ndiye ambaye amerekodi. Yaani kuna namna fulani hivi video ilivyokuwepo. Alafu eti Esma Platnumz akaact as if hamfahamu mtu ambaye ameimba hii nyimbo ama watu ambao wameimba hii nyimbo. Yeye ndo ameonekana kuwa ni mnafiki zaidi. Wanasema sasa, kwani uliona utapungukiwa kitu gani kama usingemtaja kwamba eti Mama Dangote anaupenda wimbo huu wa Ali Kiba? Ungesema hivyo je, ungepungukiwa? Kwa sababu Esma Platnumz ndiye aliyemrekodi mama yake akiwa anautazama huo video, na bila shaka hapa palikuwa ni dukani kwao, kwa sababu Mama Dangote na Esma Platnumz wanashindaga sana dukani. Dukani hapo wamefunga screen ama kuna TV hapo ambapo walikuwa wanatazama Wasafi, na ndo wimbo huo ukawa unapigwa. Mama Dangote kwa mapenzi na huo wimbo akajikuta anauchukua video, yani akawa anauchukua huo video, huo wimbo anautazama, lakini anauchukua video. Hiki kitu pia watu wamekijaji, wanasema we nawe unataka tu tukuone unatafuta kiki, kwani ulishindwa kuingia huko na kuugoogle ama kudownload mpaka hapo unajifanya unaurekodi? Sasa alichokifanya Esma Platnumz, amemrekodi Mama Dangote akiwa anautazama huu wimbo, akiwa anaurekodi na kuucheza. Esma Platnumz akasikika akisema, nyie, Mama Dangote anaipenda sana hii nyimbo, hivi kaimba nani? Sijui kaimba nani. Kwa amejikuta Esma Platnumz akisema maneno katika hiyo video ambayo ni Esma Platnumz ndiye ambaye aliiposti kupitia kwenye Insta story yake. Jambo hilo bana limechukuliwa na wataalamu wa mambo na hivi sasa imekuwa ni moja kati ya main topic huko Instagram. Kila mmoja anaizungumzia kwamba imekuwaje hii, kitaalamu tunahitaji Mama Dangote kufurahishwa ama kuonyesha ile hali ya kuburudishwa na wimbo ambao anaonekana Ali Kiba humo ndani, sauti ya Ali Kiba inasikika, lakini pia hata mwenyewe pia Ali Kiba anaonekana. Je, ni kitu gani tuseme mama yeye hana shida ndogo ndogo? Yani ni kwamba ni mtu ambaye ana mapenzi na kila mtu. Yaani adui wa mwanae yeye sio adui yake. Anapenda kitu kizuri, kama nyimbo ameielewa basi anabudi kuipenda, licha ya kwamba huyu aliyeimba pengine havichangamani na mtoto wake, lakini ndo vile adui wa rafiki yangu, adui wa mume wangu, mimi sio adui yangu. Japokuwa kuna namna fulani hivi na unapaswa kuwa na uadui nao ili tu usitengeneze ile hali fulani ya kinafiki, lakini I'm not sure kama inapaswa kuwa hivyo. Kwa Mama Dangote ametengeneza mjadala mzito kweli kweli katika hili. Mimi sijui kwako unalisomaje hili jambo, lakini Baadhi ya comment za mashabiki ni hizi hapa. Huyu hapa alicomment akasema wanatafuta kiki, Konde Boy kawakalia kooni. Lakini mwingine akacomment akasema yaani ni wakuda hawa wana make eti kwani kaimba nani? Yaani wanasema kwamba, mwingine akacomment akasema huyu mama alimisi kutrend tu na kuongelewa, hana chochote kile cha maana. Yaani anaona kwamba mama huyu kufanya hivyo ni vile tu kumisi kutrendi, kumisi kusikika, kumisi kuongelewa, ndo akamoja na jambo hilo, kwa sababu kwa vyovyote vile wanajua ni jambo ambalo watu litawakalia kooni na watalisikiliza ama watalijadili. Huyu hapa alicomment hapa akasema huwa hawanaga baya, ni wanainsta tu na maneno yao, maana naona comments za chuki. Kwa anamaanisha kwamba hii familia wala hainaga baya, especially Mama Dangote hana baya kabisa kwa Alikiba, sema tu ndo vile. Mwingine akacomment akasema kwamba kwani kuna ubaya gani, asiposikiliza mnasema wachawi wa maendeleo. Mwingine akacomment akasema kwamba wanafiki, wanasema huyu mama mnafiki sana. Mwingine akasema mama yuko very smart. Mwingine alicomment hapa akasema wimbo wa Alikiba, au mwingine alicomment akasema mama ni mama kwetu. Huyu anasema sio wa Alikiba ni wa Moko. Yaani amejipa moyo kwamba hapo mama pengine amempenda zaidi Mocco Genius anavyoimba, kwa sababu ni wimbo wa Moko bila shaka. Na hata hivyo kwenye YouTube channel kule haupo kwenye YouTube channel ya Alikiba, bali upo kwenye YouTube channel ya Mocco Genius. Kwa hiyo hapa ni kama anasema kwamba wimbo si kwamba ni wa Alikiba. Hapo pengine mama wala si hajamfagilia Alikiba, ila tu amemfagilia Moko, na pengine mama anamkubali zaidi Moko, na ndo maana amejikuta akiupenda, akipendezwa na huo wimbo. Lakini ukishuka huku chini unakutana na comment kibao, huyu anasema oh, mwingine alicomment akasema kwani Esma hajui kaimba nani? Ndo yale sasa aliyosema Esma Platnumz, anasema mama anaupenda kweli wimbo, eti kaimba nani jamani? Huyu akamwambia kaimba Kajala. Mwingine akasema mama ni wetu sote bana, msituchoshe. Huyu anasema mwanae akiiona hii atafuta kwenye hiyo simu, yani kwamba Diamond akiona ile jambo pengine litamchukiza anaweza akaifuta kwenye hiyo simu ama akamsema mama yake. Huyu mwingine akasema unafiki tu, eti kaimba nani? Mwingine akasema tusubiri ngoma ya Mondi na Alikiba. Huyu anasema maendeleo hayana chama. Mwingine akasema unafiki tu, a download. Mwingine akasema kwamba, mwingine alicomment akasema ila aliyeimba ndo humjui. Kwa wengi sana walicomment kila mmoja kwa namna yake, lakini Mama Dangote of course ameonyesha hiyo hali ya kwamba yani hana chuki. Of course sidhani kama hata Alikiba na Diamond Platnumz wana chuki kihivyo, sema tu ndo vile ni ushindani wa kimuziki, kila mmoja anajaribu kuentertain upande wake pamoja na mashabiki zake. Ni hali ya kawaida tu kwenye industry ya Bongo Flava na mambo mengine kama haya. Na Mama Dangote pia hana shida, kwa sababu tumemwona hata kwa upande wa Nandy ni mtu ambaye anamkubali. Tumeona vile vile kwa upande wa Zuchu ni mtu ambaye anamkubali. Tumeona at the same time huku Zuchu huku Alia. Kwa hiyo hapo ndo ujue kabisa kwamba mama unaweza ukahisi kama ana uadui na mtu fulani, kumbe hayuko hivyo kabisa. Kwa pengine yeye hana shida na Alikiba, sema tu watu wanavyomtafsiri kwamba Diamond ana shida na Alikiba, kwa hata familia yake kwa upande wowote ama kwa vyovyote vile ni lazima watakuwa tuna namna fulani vya uadui. Anakuambia sisi wasanii tunapendana, hatuna uadui wala nini kama vile ambavyo wengi wanafikiria. Nakumbuka nilishawahi kusikiliza interview ya nani, sijui ni Nandy, sijui ni Zuchu, na kuna watu wengine kweli walikuwa wakifikiria kwamba Zuchu na Nandy wana bifu, lakini ni watu ambao kumbe wanasapotiana na wanaelewana kweli kweli, wanachati, wanawasiliana. Leo hii huyu hapa Mama Dangote anasikiliza wimbo wa Alikiba ambao ameshirikishwa na Mocco Genius. Kuna kitu gani kinakuja ndani ya akili yako unavyolitazama hili jambo? Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.